WhoTV pamoja na wewe.
Mambo vipi WhoTV family? Leo tunawaletea maisha na viatu. Lakini katika kipindi chetu cha leo nataka watu kwanza wa muhimu sana niwape maua yao, kwa sababu leo ni siku ya kupeana maua. Napenda kwanza kuwashukuru wale wote ambao fanyisha kipindi hichi kuwa hewani, kuanzia uongozi wote wa WhoMediaProductions pamoja na Huu TV. Salute sana kakaangu Suleiman Humud, my big boy Ambar au Muhammad Ambar, vile vile wale wote ambao waliofanya kipindi hichi episodes kama my younger brother Fuad Hashim na wengine wote yani, na wewe vile vile ambao unaniangalia na kushukuru sana, kwani ni wewe vile vile ni mwana familia. Shout out sana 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 kwa mke wangu, nusu ya moyo wangu, kila kitu kwangu, director wangu vile vile Ru. So vile vile na wewe nakupa maua yako. Shout out to editor vile vile ambaye ni Rajab Mzeru, unatisha sana, sisi tunamuita fundi. Yeah, kabla tujaingia kwenye kipindi, babe, una chochote ambacho nataka kuniuliza?
Yeah. Actually nimetaka nikuulize, muda mrefu nakusikia unaongelea kuhusu maisha na viatu.
Ndio.
Na najua passion yako ni viatu. So kwa nini maisha na viatu na sio viatu peke yake?
Kwangu mimi kwa kweli maisha na viatu ni kitu ambacho kwamba kwenye maisha huwezi kuishi bila viatu. Umeelewa? Na kila kiatu, kila mmoja na size yake ya kiatu. Lakini ukiacha yote, yani sote nafikiri kwamba kwa watu wengi kiatu ndo kila kitu. Kwamba mapenzi yanaanza chini, yani ni msingi, yani kama vile unavyojenga nyumba, unaanza chini unakuja juu. Kwa maana hiyo kiatu kina hadithi kubwa sana. Ndio maana nikasema kwamba maisha na viatu, kwa sababu hata mimi maisha yangu siwezi kuishi bila viatu.
Okay. Interesting. Kweli unavyosema. Na kitu kingine pia nimetaka nikuulize. Hii program unataka iwaguse watu vipi?
Kwa kweli program kwangu mimi ni waguse vijana zaidi. Lakini tukigusia upande wa familia ambao wana vijana wao, nataka waelewe kwamba viatu sio ni uvaaji tu, yani unapofanya yani homework yako kujua kuhusu viatu, basi unaweza kujua kwamba vina biashara kubwa. Viatu kwa leo, yani hichi kiatu ambacho tutakizungumzia, bei yake ilivyotoka ilikuwa ni ndogo, lakini sasa hivi ukitaka ukiuza bei yake ni kubwa sana. Kwa maana hiyo ni investment, ni biashara. Kwa maana hiyo naye vile vile kijana nataka nimuhimize au vile vile nimpe knowledge kidogo ya yeye kuweza kupigana kwenye maisha na kile kitu ambacho anachokipenda. Mimi nimeweza yani kutengeneza hela kupitia viatu na ni kitu ambacho nakipenda. Kwa maana hiyo unaweza kile ambacho kile unachokipenda ukitumia akili na maarifa, basi unaweza kukitengenezea biashara bila kutumia nguvu nyingi.
Yeah, kweli kabisa. Na last question kabla hujaanza.
Ndio.
Tanzania tuna matatizo kidogo na outfits labda na fashion ambayo influence kubwa actually ni fake items.
Yeah, true, true.
Na actually katika interviews nyingi unaweza ukasikia watu wanaongelea kuhusu, oh, sijui nimevaa Gucci belt au nimevaa Louis Vuitton.
Ndio. Ndio.
Hichi kipindi of course wewe unaleta genuine products na vitu ambavyo vimenunuliwa kwa bei ya juu.
Ndio.
Vipi unahisi hichi kipindi kitabadilisha landscape ya fashion na lifestyle yani Tanzania, especially kwa vijana?
Ni kweli unachokisema kwamba kwa nyumbani, kwa sababu siwezi nika judge sana kwa sababu tunafahamu maisha ya nyumbani, yani maisha ya Tanzania, ni kwamba 70% nahisi kwamba ni wana live below poverty. Kwa maana hiyo sio wote ambao wanaweza kumiliki, lakini hata mimi nilianza huko huko kwamba sikuwa na hela, lakini kwa sababu nchi hii imetupa fursa, kwa sababu sisi kama mjui, sisi tuko UK na mji wa Leicester hapa, ni kwamba system imeweza kunisaidia kwamba ndo kama hivyo, huna pesa unaweza ukachukua credit card kwamba uka enter raffle, yani kwamba ni kama vile bahati nasibu yani ukishinda kiatu ambavyo kwamba ukifanya siku zote mimi huwa nasema kwamba anza na kufanya homework ya kitu ambacho unachokipenda ili ujue biashara yake. So kwa kujibu swali lako kiufupi, not being long winded, ni kwamba vipi tunaweza tukaondoa ni kujua, na tutazidi kutoa elimu ya kwamba unaweza kufanikisha kitu kwa kuanza kidogo kidogo, yani kwa sababu nahisi kwamba kila mmoja anapo kidogo, wewe ukifanya kidogo, mimi nikifanya kidogo, hatutumii nguvu nyingi, lakini kitu kinakwenda, si ndio? Na kwamba unaweza vile vile kuvaa vitu vilokuwa real au genuine bila ya kuvaa fake, lakini of course yani ni ngumu kujibu swali lako kwa nyumbani, kwa sababu hata maduka mingi wana cater kwa sababu wanajua kwamba watu wengi hawana hela ya kununua kitu ambacho kilikuwa cha kweli. Lakini kwangu mimi ningelikuwa nyumbani, basi kununua vitu vya kweli ni bora yani kwenda kununua kwenye mitumba, kwa sababu unapoenda kununua mitumbani vitu vinakuwa ni genuine kuliko hata maduka mengine, kwa sababu watu wanapenda kuuza midosho kwa wingi.
Yeah.
Anyway, kabla tujaanza, I need you to rate my fit, my drip from scale from 1 to 10.
10 out of 10.
10 out of 10? Nah. Ni kubwa sana, unaniongopea.
No, serious, 10 out of 10. Nimependa the whole grey drip. Jordans, kila kitu ni Jordan.
Yeah. Kwa wale ambao wamependa nilichovaa kwamba tracksuit yote yani ni ya Air Jordan. Of course mimi mwenyewe nimeitia urembo urembo tu yani wa jina langu au my initial FEY. Vile ni kwamba kama unahitaji ni unaweza kupata kwenye maduka kama ya Nike, Foot Locker, online yani maduka mengine mengi tu. I think it's about 175. Babe, 175 kwa Kiswahili, I mean kwa shilingi ni kiasi gani?
550,000.
Okay, 550,000. Vile vile kwamba chini nimevaa AJ11 Cool Grey. Tukisema AJ11 kwa wale waliokuwa ni AJ ni kifupi cha Air Jordan, kwa maana Air Jordan 11 Cool Greys ambazo ndo nilovaa mguuni. Kuna swali lingine lolote kabla tujaanza?
No, niko very excited na show yako.
Okay, kwa maana hiyo leo tunaingia katika rasmi, yani tunaingia katika maisha na viatu. Na kiatu cha leo ambacho nataka kukiongelea ni AJ1 Low. These are the Chris Paul. Chris Paul, kabla ni hatujaelezea zaidi kuhusu kiatu kukichambua, Chris Paul ni mchezaji wa basketball ambaye kwamba kwangu mimi yuko very underrated. Ni point guard yeye, lakini amechezea timu nyingi na amepata mafanikio mengi, lakini kwamba watu hawamtambui sana au hawampi ile heshima yake. Na sasa hivi anachezea Golden State Warriors.
Timu yangu hiyo.
Ndio, okay. Sasa yeye ametoa hivi viatu na amevitoa hivi viatu kwa sababu ametaka kutupa sisi ambayo tunaitwa yani sneaker enthusiast au kwamba wapenzi wa viatu au waraba maua. Lakini kwangu mimi napenda kumrudishia yeye kwa kutupa hichi kiatu, na mimi nampa yeye maua kwa yeye kutupa sisi maua kwa sababu ametufikiria sana. So let's start. Siku zote mimi wanapenda kuanza chini ya soli. Na chini ya soli kama mnavyoona imetumika translucent gumsole ambayo ndani yake ina maua. Kiatu chote hichi ni kuhusu ni maua. Na vile vile tukija kwenye mudguard unaona imetumika rangi ya sail ama off white tunaweza kusema. Vile vile tukija kwenye Nike swoosh vile vile imetumika sail, Lakini kiatu hichi kimenimpress sana sana na material yake iliyotumika. By the way, kiatu hiki kimetoka pea 50,000 tu ulimwenguni na vimetoka rangi mbili. Rangi ya kwanza ni hii, lakini rangi ya pili ni ya friends and family, yani kwamba tunasema kwamba marafiki na familia, yani yeye amevigawa kwa marafiki na familia tu. Tukiendelea na kiatu hapa katika toe box ambacho tunaita, tunasema kwamba imetumika suede ambayo kwamba ni ya grade ya juu sana, kama vile tunavyoona kwenye viatu vya luxury kama vile Louis Vuitton, Gucci and the rest of them. Vile vile hii suede imetumika all the way mpaka katika ulimi wa kiatu kama mnavyoona. Na nyuma ya ulimi wa kiatu imeandikwa "Give them flowers", yani wapeni maua yao, kama mimi nilivyowapa watu wote leo maua yao. Tukiendelea na kiatu kwenye mtiririko wa pembezoni mwa kiatu imetumika yani nusu ya kitambaa na nusu ngozi, lakini ngozi yake ni hivi, tuseme babe, tuseme is it engraved or embossed?
Iko embossed, yani imeinuka kidogo, ukipitisha mkono wako unahisi ile pattern ya maua kutoka kwenye ngozi iko juu.
Embossed, ndio. Aha. Ya, ndio, sawa sawa, asante. Na kama alivyosema Ru ni kwamba iko embossed. Kwa maana hiyo kama mnavyoona imevimba vimba hivi, lakini imewekwa maua, lakini kwa mbali, na ukikiangalia hichi kiatu kwa mbali unaweza kuhisi ni cheupe tu, kama vile hakina details zozote, lakini kina too many details. Tukiendelea katika nyuzi zake tunasema kwamba zimetiwa wax, yani kwamba zinateleza pamoja na the lace tips. Vile vile kwamba zimetiwa plastic ambalo kwamba lina prevent au kuweza kupenya katika tundu. Tukiendelea na kiatu nyuma, tunaenda na hii ndio Jordan ilivyoanza mwanzo, ilianza na wings, Jordan wings tunaita. Of course zamani ilikuwa wanaleta zote mbili kwamba wanakuwekea tick ambayo ni Nike swoosh pamoja na Jordan alianza na hii ambayo ni wings, yani ni mbawa. Vile vile embossed ya ngozi inaendelea nyuma, na ndani ya kiatu kwenye the lining tunaona kwamba ndani kuna maua vile vile kwenye insole. So kiatu kizima ni kwamba kimetumika yani kimetumiwa, nisemeje, yani kwamba I'm lost for words kwa kweli, yani material zake ni the highest of quality, na hichi kiatu mpaka ukipate mkononi ndo ujue uzuri wake. Nakumbuka nilimwonyesha mdogo wangu Fuad, na najua unaniangalia, akanambia kwamba hakuexpect online alivyokiona kilivyotoka, kwa sababu hichi kilitoka Oktoba mwaka jana, na kimetoka kwa bei ya 145 nakumbuka, yani 144.95 ndio tukiround up ni 144 45. So lakini kwa sasa hichi kiatu kinaenda kama duka la Farfetch kinauzwa 500, paundi 500, lakini maduka mengine mengi wanauza kwenye 450, wengine vile vile wa kawaida tu ambao kwenye eBay na places like that unaweza kupata rahisi kwa, nasema rahisi of course kwa sababu ni ghali, lakini kilivyotoka, na mimi namshukuru Mungu kwamba nimepata bahati ya kukipata. Unaweza kukipata kwa paundi 350, 370. So kama swali lako la mwanzo kule ulivyoniuliza kwamba vipi yani kuhusu viatu, ndo nikakwambia kwamba viatu siku zote ni mtaji, lakini ukijua viatu vyenyewe ndo siku zote kama nilivyokuambia watu they have to do their homework ili kujua kiatu gani kina thamani, kiatu gani. Na tutumie comment hapo chini kama una swali lolote au unataka kuanza mwenyewe biashara ya viatu na unataka kujua uanze wapi au tunatumia application gani za kuenter raffle, vyote naweza nikakujibu hapo chini, kwa sababu siku zote naamini kwamba elimu ni ya kusambazwa na sio ya kuweka wewe mwenyewe tu binadamu. Kwa maana hiyo tuache uchoyo.
Kwa hiyo vipi unakuwa unajua viatu gani vinakuja?
Kwenye viatu kuna website tofauti kama Sole Suppliers, Inaitwa The Sole Suppliers, ambayo wanakupa tarehe za mwaka mzima au za miezi 3 au miezi 6 ambayo viatu vyote yani vitatoka. Lakini ujue tu kwamba ufanye research yako, go on YouTube, angalia sisi Maisha na Viatu ambavyo tutakwambia kwamba okay, kiatu fulani kiapa, unaweza kututumia comment yako chini kama nilivyosema, kutuuliza kiatu fulani kinatoka vipi, yani kitakuwa kina bei baadaye. Kwa sababu viatu vinakuwa vina bei kwa sababu ya namba zinatoka kidogo, kwa maana hiyo vinaisha in less than 5 minutes. Kwa maana vinapomaliza haviwezi, yani kwamba madukani havipo tena. Kama kiatu hiki hakijatoka madukani, kilikuwa kwenye sneakers app peke yake. So
Ndio kama kucheza bahati nasibu yani.
bahati nasibu, unajua mimi siku zote nasema kwamba kitu bahati ni nielezee vipi bahati? Bahati ni utayari unapokutana na fursa. Umeelewa? Kwa maana siku zote mimi yani kwamba nakuwa na utayari. Kwa maana na ile fursa inapokuja, muda mwingi Mwenyezi Mungu ananijalia kwamba ananipa, kwa sababu kuna utayari na fursa vile vile anaitumia. Kuna swali jingine lolote kabla hujamkaribisha Mwarabu fulani au Mwarabu hovyo unavyomuita?
No, nimekipenda kiatu.
Mimi naomba tumkaribishe Mwarabu hovyo kwenye studio zetu. Mwarabu hovyo, karibu.
Asante.
Sasa mbona unajikuna makalio?
Sasa nataka kukuna wewe makalio?
Basi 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 basi.
Hakuna basi. Nataka kukalio.
Kaa kitako bwana.
Basi.
Vipi? Umekionaje kiatu?
Mimi kwa kweli yani napenda sana viatu nyeupe. Na yani mimi napenda nyeupe. Lakini napenda kiatu yenye tundu mbele, yani wazi, napata kutia.
Usiseme kutia, sema kuvaa au kuweka.
Habana, nabada kutia miguu habana kutia na kuingiza yote ni sawa.
Umemaanisha miguu.
Na baada kuingiza miguu mawili kwenye tundu. Napenda sana. Aiwa. Nataka nitoe mimi kama navyoelewa mwenyewe ni maana historia naitwa. Kote na wote nafahamu kwamba hapa yani akili ni nyingi. Najua nataka nitoe historia moja kuhusu Saadani. Watu wengi hapa la tafham, yani hafahamu watu wengi kwamba Saadani mwanzoni naitwa Msitu Njoo. Babu yangu naishi pale Mzee Mahfudh, nakaa yeye katika Mwarabu wa kwanza naweka saa. Kila mmoja nakuja pale kijijini nasema saa ngapi, saa ngapi? Babu yangu mimi Swahili yake sio zuri kama mimi. Mimi Swahili yangu helwa kidemi. Nauliza kila wakati, nauliza babu saa ngapi, saa ngapi, saa ngapi? Babu na hamaki naye nasema saa ndani, saa ndani, yani namaanisha saa ibo ndani. Hiyo ndiyo historia mahsus sahih yani ya Saadani.
Asante. Asante sana Mwarabu hovyo. Kwa kweli mimi nakuamini kwa hadithi yako uliotolea, historia yako. Kama mimi nakuja wewe ni mwanahistoria kama siku tunavyoniambia. Kama mlivyomsikia Mwarabu hovyo, kwa maana hiyo akili wenyewe anasema ni nywele. Kama utamwamini utamwamini, kama utamwamini comment yako chini hapo utuambie kuhusu kama unaijua historia ya Saadani, na kama yeye yani yuko sahihi.
Kifua kidogo na
Vile vile ni ku remind tu kwamba tuna vipindi vingi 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 kama Wake Up, ambacho kinaangalia wasanii, watu wa kawaida wenye rika la kawaida vile vile, ambao wanaleta yani influence Katika jamii vile vile. Tuna kipindi chingine cha Hali Halisi ambacho kinamwangalia Mtanzania na maisha yake halisi, na changamoto zote anazopitia tokea anapoamka hadi anapoenda kwenye mihangaiko yake na mpaka anaporudi nyumbani. Nikuhimize tu wewe ambaye unatuangalia, mwanafamilia, msisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Tutupie hapo comment zako, tuambie kwamba umependa nini katika kipindi chetu hiki. Kama vile vile umempenda Mwarabu Hovyo, na vile vile mpe maua yake. Kwa sababu yani mimi namkubali sana Mwarabu Hovyo. Mimi na au sisi tuseme kwamba hatuna la ziada. Kwangu mimi Fei, Ru na Mwarabu Hovyo, tunapenda kusema kwamba shukran na tuonane tena wiki ijayo. Salut.
Maisha na Viatu.
WHOTV pamoja.